Hello, heshima na utukufu tunampa Mungu ambaye amekupa wewe kibali kikubwa sana cha kuwepo siku hii ya leo, wakati unayasikiliza haya maneno ambayo mimi nimekuletea kama Nabii Mke Bahati Kashasha kutoka Sauti ya Uhuru. Na leo hii bila kupoteza muda, zipo shuhuda ambazo ninahitaji kukuletea wewe, mtu ambaye umekaa katika dimbwi la mateso haya ambayo yamekunyanyasa kwa muda mrefu. Upo ushuhuda kwa ajili ya watu ambao wameshakata tamaa, lakini Mungu alivyo mwaminifu huwatumia watumishi wake Nabii Bahati Kashasha na Aposto Nabii wa kizazi kipya Kashasha. Watu hao wamefunguliwa nao wako huru leo. Utukufu mkubwa sana kwake Yesu Kristo. Alikuwa tayari kupokea ushuhuda huo. Itakusaidia wewe kujenga ndoa yako. Imekuja kwa ajili yako wewe ambayo ndoa yako haieleweki na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo shuhuda hii ni kwa ajili yako wewe. Jifunze kitu, jiunganishe, omba, amini. Mungu anaenda kujidhihirisha kwenye maisha yako kwa sababu ndiye kazi yake. Niaminini mimi, anasema niamini. Njoni kwangu wote msumbukao mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndiye Kristo Yesu. Haleluya! Anatenda kazi hata sasa. Usiteseke, usihuzunike. Lakini ukitendewa pia, namba za simu ziko hapo. Tupigie simu, tutumie ujumbe WhatsApp, tuma ujumbe ili tupate kuzungumza na wewe na kukuhudumia zaidi. Karibu sana.
Naitwa Joseline Kabyemela, natokea Chanika. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amenifanyia. Mimi baada ya kuwa nimekanyaga mahali hapa, kwa kweli nimeona mkono wa Bwana mahali hapa. Nimekuja nina shida, nina shida, nina shida, lakini Mungu yote niliyokuwa naomba Mungu anifanyia ameyatimiza yote. Babake na huyu nilikuwa siishi naye karibu karibu, alikuwa anaishi kivyake, mimi kivyangu. Sasa nilikuwa na mzigo, kwa nini yeye aishi huko na mimi niishi huku? Kwa wiki anakuja mara moja mara mbili, ukiangalia kapanga chumba huku huku tena analipia, kwa nini? Ndio nilivyokuja hapa nikamwelezea mama. Mama akasema wala usio na wasiwasi, huyo anakuja anahamisha mizigo kila kitu, unakuja mnaishi wote. Kwa kweli ndani ya wiki hiyo hiyo nimekuja hapa Jumapili. Jumapili iliyofuata aliniambia, Mama Jessica, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, nakuja usiondoke. Yaani kaja na gari, kashusha mizigo, kashusha kila kitu, ndani nilikuwa sina kitu. Yaani sasa hivi nyumba yaani namshukuru Mungu. Alafu swala lingine la pili, alikuwa anakunywa pombe. Yaani anakunywa pombe, yaani nikaja nikamwambia mama, yaani anakunywa pombe, yaani akirudi amelewa. Yaani hela yote inaishia huko. Mama akaniambia mbona anaacha tu? Anaacha. Akaanza baada ya mama ameniombea hapa, akinywa, akirudi, akiamka asubuhi anaumwa hoi, kichwa, kichwa, kichwa. Mwambia wewe acha. Mpaka sasa hivi kaacha pombe hanywi, yaani sasa hivi yaani mambo yote kila kitu ananiambia. Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani huo ndio ushuhuda wangu kwa kweli, namshukuru Mungu.
Sauti ya Uhuru, Sauti ya Uhuru, shangwe ya habari njema, kusanyiko la maombi na maombezi, uponyaji, dua, neno la kinabii pamoja na ushauri. Acha kuteseka, Yesu Kristo anaweza. Tupo Kigamboni Maweni, Dar es Salaam, Tanzania. Unatokea kivukoni au feri, panda magari yanayopitia Mji Mwema, shuka kibao cha pili cha kanisa na utaona bango. Unaotokea Mji Mwema kuelekea kivukoni au feri, shuka kibao cha kwanza cha kanisa. Na kwa wanaotokea daraja la Kigamboni kuelekea njia panda Maweni, wataona bango letu baada ya kanisa la KKKT. Liana nasi leo 0716 055 555 na 0756 705 555.
Njoo uone, usikie na uchukue.